Mimi nimekuja hapa na wenzangu kushika mkono wa Seth Panyako awe MP hapa Kabras. Balioye, mimi ninazungumza kwa jina ya Peter Soita Shitanda. Ukisikia vile ninazungumza sasa hivi, kama Soita angekuwa hai, angekuwa anamwambia tupikie Seth Panyako kura. President wa Kenya ambaye ni kiongozi wangu, Your Excellency, usisahau mahali umetoka. Hapa Malava wanaume wawili wenye walikuletea kura ya UDA, wenye walikusaidia ukasajili members wa UDA hapa Kakamega ni Boni Khalwale na Seth Ambusini Panyako. Mheshimiwa Ruto, mpango ya Mudavadi anapotosha wewe. I am telling you the truth. Mimi, I am older than you. Mimi ni rika ya Mudavadi. Mudavadi akifanya uongo ya wazee, mimi kama mzee nitajua mzee mwenzangu anadanganya. Balioe, hapa Malava, Mheshimiwa Rais, waziri wako Mudavadi alikuwa Minister of Agriculture hapa Malava, hakuna kitu aliwafanyia, lakini mimi kama MP na Soita kama MP tulijengea watu wa Kabras machine factory Manyonje Butali Sugar Company. Hakuna kitu Mudavadi anaweza kutuambia kwa maneno ya kilimo, hakuna. Mudavadi, mimi na Soita tulijenga Samithi Girls Center of Excellence. Mimi nikajenga Hakunga Girls Dining Hall. Mimi na Soita tukajenga laboratory Kimanget Secondary School. Mimi na Cyrus Jirongo na Soita tukaenda Shibanda tukajenga laboratory. Wewe Mudavadi, hakuna kitu ya masomo umejenga hapa Kabras. Balioe! Mudavadi, wewe wacha kuchanganya watu wa Kabras, wacha kuchanganya Waluhya. Wewe Mudavadi ndio ulikata miguu ya Mheshimiwa Soita. Soita angekufa kama yeye amekuwa governor. Lakini wewe ulinyang'anya Soita tiketi yetu ya UDF ukapatia PC Orlando. Kama hangekuwa Eugene Wamalwa, Wamalwa ndiye alikumbuka Soita, Soita akaingia in the race too late akapoteza. Lakini Mudavadi wewe wa Kabras wakakupatia kura zote. Kabras ndio ilikuwa number 1, wewe ukitafuta kura ya rais. Na asanti yako wewe Mudavadi ilikuwa kwamba nominated MP wenye tulipata hapa, badala ya kupatia Mkabarasi, wewe ulichukua msichana Maragoli anaishi huko Skim. Mudavadi, I, Boni Khalwale, I will never forgive. Wale, usichoke, leo tumekuja kuchukua msimamo. Na wewe Seth, ndugu yangu mdogo, unajua mimi nilikuwa na mpango wa Malava, niko na kazi ya Soita ya kuhakikisha kwamba wale wenye walimuibia wakiongozwa na Mudavadi kura ya gavana, niko na mpango kwamba 2020 saa hii mimi na Mheshimiwa Eugene na wenzetu tuko na kura ya Wakabras. Ndakwa, it is not too late. Usiharibu kiti yako ya MCA, rudi kwa ofisi. Lakini kama ni wewe ni Ndakwa mwenye ninajua Ndakwa. Ndakwa kama ni wewe, Ndakwa ukweli ni huu.
Wewe leader of the minority, Maina leader of the majority kutoka Butere, nyinyi ndio hukaa na Barasa. Wakati ninaleta pesa, nyinyi ndio huwa mnagawa. Kwa niaba ya County Assembly ni nyinyi wawili, kwa niaba ya Exchequer ni Barasa na Sabula. Wewe Ndakwa, mwaka ya kwanza 17 billion, mwaka wa pili 17.5, mwaka wa tatu 18.2 billion nimeletea Barasa. Ndakwa, vile unakanga kwa hiyo pesa, kwa hiyo mesa, kama una akili na uwezo ya kuwa MP, mbona hiyo pesa miaka hii tatu hujaleta hapa hata ndururu moja? Baluya, point yangu ya mwisho ni heshima ya nyumba yetu. Nasikia ufununu nyingine kutoka huko State House. Ninaambia State House, niko hapa kwa sababu ya heshima ya ndugu yetu, heshima ya nyumba yetu. Ile yenye mnafikiria, mjue it's not about me, ni nyumba yetu. Mjue kwamba vile nyinyi mko na nyumba yenu na sisi tuko na nyumba yetu. Mheshimiwa Rais, wacha kutusukuma, wacha kutulazimisha sana. Kura yako sio ya MP, kura yako ni ya president. Wachana na maneno ya MP. Maneno ya MP ni yetu sisi. Kama unataka kura ya president 2027 itakuja. Hii sinema mnatufanyia drama ya kuweka hapa tingatinga kwa barabara yenye naenda clearing wall. Hii sinema ni ya kusema kwamba Waluhya hatujui kitu. Kama ulikuwa na nia ya kuendeleza kumaliza barabara, ungemaliza barabara ya kutoka Kikoli kuja Imanget mpaka hapa, ndio tukuamini. Wakabras, mkitaka hii barabara ishe, mkitaka hii barabara ishe, Seth Panyako awe MP. Mnajua kwa nini? Seth akishinda kura, rais atajua asipofanya maendeleo ikiwemo kutengeneza hii barabara, hakuna kitu atapata, atamaliza. Lakini akija hapa alafu apate kura ya bure, atatoka na hii matinga and you will do nothing. Alafu 2027 akikaribia kuanza kura tena, hii matinga itarudi. Baluya oye! Mubeba chesi, mubeba chesi. Baluya khuli nende bandu balangwangwa abakhana ba Koinange Street, Nairobi area. Bakhana abo, wewe unaweza fikiri they are easy, they know their price. Nataka serikali ya Kenya ijue kwamba hata sisi Waluhya we know our price. Msichana wa Koinange, wakati unasema ninalipa, huwa anakuuliza kabla hujalipa, utafanya bila ama utafanya na condom? Pale ukifanya na condom bei iko chini, lakini ukifanya bila condom anakuambia utaongeza pesa ya chakula, pesa ya dawa ya ukimwi na kila kitu. Anapeleka bei juu. Today through the Malava by-election, sasa viongozi kutoka nje ya jamii yetu watajua Luhyas, we have our own price and we are very expensive. Ni furaha yangu sasa kumkaribisha ndugu yangu kiongozi wa chama cha DAP-K